Kwa kweli tumekuja kwa ajili ya uzinduzi wa ugawaji wa vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo wadogo katika mkoa wetu wa Tanga. Mkoa wetu wa Tanga una jumla ya wafanyabiashara wadogo takriban 60,253, na hii ni kulingana na takwimu za sensa, ambapo wanaume ni wafanyabiashara wadogo 37,137 na wanawake ni 23,116. Ninajua tangu mwaka 2002 mpaka leo watakuwa wameongezeka, na mkoa umeweza kuwatambua wajasiriamali au wafanyabiashara wadogo wadogo wapatao 2,306. Bado ni asilimia ndogo sana ukilinganisha na watu 6,000 ambao wanafanya shughuli hizi za biashara ndogo ndogo. Na tunaposema biashara ndogo ndogo ni mtaji unaoanzia 10,000, 50, 100,000 mpaka uwe una uwezo wa kuzalisha milioni 5, 4 mpaka 5 kwa mwaka. Kwa hivyo wote hao tuko katika kundi hilo la wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa hivyo katika hao waliotambuliwa 2,306, wanawake ni 1,448 na wanaume ni 858. Kwa hivyo bado wakina baba, kina kaka mko nyuma katika kujisajili na kuweza kutambuliwa katika shughuli hii ambayo wengi pia mnafanya. Nitoe rai basi kuanzia leo hii tukajitambulishe, tukajisajili ili tuweze kupata kitambulisho na tuwe katika orodha ya wafanyabiashara wadogo. Mkoa tayari umeshapokea vitambulisho 1,151 na leo tutawapatia vitambulisho hivi ili iwe chachu kwa wengine ambao bado hawajalipia kiasi cha shilingi 20,000. Na nimeambiwa kwamba hizi 20,000 zitaenda kwa miaka mitatu. Zitaenda kwa miaka mitatu. Baada ya miaka mitatu ndio sasa utakuwa unalipia ile ada 5,000 Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo vipi? Kwa hivyo hiyo inaweza kupatikana kupitia control number ambayo itatolewa kupitia kwenye mfumo wa serikali, na ili muweze kupata kitambulisho ni vizuri mkaenda kujisajili. Aidha, vitambulisho hivi ambavyo mtavipata sasa vitawezesha kupata fursa ya mikopo. Benki ya NMB ambayo tayari imeshafanya makubaliano na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum imetenga kiasi cha shilingi bilioni 18.5 ambazo hizi zitakopeshwa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo kwa masharti nafuu na kwa riba ndogo ya 7%. Rais Samia oye! Kwa hivyo tunaposema wafanyabiashara wadogo wadogo ni kuanzia wakina mama wanauza matunda, mboga mboga, vijana wenye saluni na biashara zingine, wote hao wenye kuuza nguo na vitu mbalimbali, wote hao mtaweza kupata mikopo kwa asilimia hii ya riba ya 7%. Ndugu wafanyabiashara, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema kuwa maendeleo hayana budi yawe na uhusiano wa maisha na maisha ya watu, na hakuna budi kuyapima yamefanya nini kwa maisha ya watu. Na ndio maana leo hii uwekezaji mkubwa wa bandari ambapo karibu bilioni 429 zimewekwa mule. Tunachotakiwa sisi na tunachofanya sasa hivi ni kupima maendeleo yale ya bandari. Meli sasa hivi zinafika zaidi ya meli 38 kwa mwezi kutoka meli 18. Je, vijana wetu wanakuwa ni madereva wa kupeleka haya magari ya transit? Je, vijana wameongezeka kule katika shughuli za bandari? Lakini je, katika ulinzi na mambo kama hayo? Kwa hivyo sasa hivi tuna timu ya kufuatilia ili kuona haya maendeleo yanagusa na yanakuwa na uhusiano na maisha ya watu wetu. Sisi katika kufanya jambo hili ni kuhakikisha kwamba maendeleo ya miundombinu ya barabara, miundombinu ya bandari, kinani yetu, mradi mkubwa wa kimkakati wa bomba la mafuta, Yote haya yanakuwa na mahusiano kwa njia moja au nyingine na watu wetu wa hapa Tanga, na ndio maana tunasema kwamba maendeleo ni lazima yalenge moja kwa moja mwananchi na watu wetu, na tumeshuhudia kuona kwamba serikali yetu ya awamu ya sita imekuja na mpango huu sasa wa kunufaisha wafanyabiashara wadogo kwa lengo la kuwaondolea usumbufu na hatimaye kuwaletea maendeleo.